Bwana asifiwe.
Mwami isomi.
Nataka tu nimalizie,
Nenanza malirize.
sitaweza kuambia kila kitu,
Sinyala kubabolera buli kindu.
lakini
Nabuzwa
kuna madhabahu mengi kwa jamii zetu,
kobere n'ubwali bunyingi muzijami zyetu.
zingine mzuri, zingine mbaya,
Zindala zindamanu, zindi zindayi.
zingine za kiungu, zingine za kishetani.
Zindala zibonyasaye na zindi za setani.
Ni vizuri kila mtu akuwe makini.
Ni bulayi buli mundu wosi ave malati.
Unajua malaika alimtokea Gideon.
Umanye engerosi yamurorokera Gideoni.
Gideon alikuwa anapiga ngano aende kuficha,
Gideoni yali na yirura ingano azikubisa.
sababu Wamidiani wamewasumbua.
Kijira Abamidiani bali babasumbura.
Walikuwa wanakuja wanabeba chakula yote wanaenda nayo.
Baza babanaganya byokulya byabo.
Sasa Gideoni akaona apige ngano apepete aende afiche.
Gideoni nalola yirule bwangu ingano azikubisa.
Saa ile alikuwa anagonga ngano,
Enginga lwe yali naduya ingano,
malaika akasimama hapo
na engerosi nesingira yaho.
akamwambia Gideoni, mtu mwenye nguvu kweli, mtu mwenye nguvu kweli, naona unagonga ngano.
Nembolera Gideoni, mundu obe nizingulu, mundu wizingulu kabisa, ndola uduya ingano.
Akamuuliza, we nani?
Namuteba yibenibwa.
Akasema, nimetumwa na Mungu nikwambie utumie hii nguvu yako
Ambola ndakutumwa na Nyasaye ngobolele utumikile zingulu zizo izi
uwaokoe Waisraeli.
uduke kubahonya abana b'Isiraeli.
Badala ya kutumia kupiga ngano
Obogona ukuduya ingano uzinza kubisa, tumikila zingulu izi ubahonye abana b'Isiraeli.
ati unaenda kuficha, tumia hii nguvu yako waokoe Waisraeli. Ni kama unaelewa, hata sisi tunatumianga nguvu yetu vibaya.
Kali simanyire umanyiko kali kumukoma kutumikira zingulu zetu budamani.
Aende sisi tumekirasa mulime mwingine
Zizo mzo unatumikia kwa shamba peke yako na watu wanaangamia.
na bantu ni badiba. Tumia hiyo nguvu yako
Tumikira zingulu zizo izo
kwa ufalme wa Mungu.
kwa bwami bwa Nyasaye.
Gideoni akamwambia, kama Mungu wako mbona amewacha Wamidiani wametutesa hivi?
Gideoni nambolera niba Nyasaye abeho kijira kiyareka Abamidiani bakoheza amaduywa.
Akamwambia, ndio sababu nimekuja wewe uende uokoe Waisraeli.
Ambolera kyo kijiri ninziza ibuzi kohonya abana b'Isiraeli.
Sijui kama unaelewa, ngoma ya kwenu inakutegemea wewe.
Simanyire umanye eriboma liwenyu litegemea libe.
Kama wokovu itakuwa pale, inakutegemea wewe.
Niba buhonyi buraba yaho bugaronekana kuibe.
Kama mabadiliko itapatikana pale, inakutegemea wewe.
Niba ligero ngana lilabaho lyena libe.
Usilaumu watu wengine.
Utalauma ku bandu bandi ba.
Tumia hiyo nguvu yako, tumia hiyo akili yako, tumia hiyo uwezo wako, tumia maombi yako, toa dhabihu na sadaka
Tumikira zingulu zizo, tumikira bwongo bubwo, tumikira bunyali, tumikira lisala lilyo, tuliza bisubiro ne sadaka kijira efamili lenu.
kwa ajili ya familia yenu, na utaona wakianza kubadilika moja baada ya mwingine,
Nuralola batandika okirungana mmoja kuwundi.
sababu Mungu alikuweka pale na makusudi.
Kijira Nyasaye yakubikaho nelengo.
Wewe ndiye anataka kutumia kuleta mabadiliko.
Ibiyo yena kutumikira koleta ligirungana.
Pasta na uzikuitira uzikuibaza pasta kuza kuibaza umevimba, lakini pasta hawezi leta mabadiliko kwenu.
Hapana kobora pasa uzi kwibaza witira dudamanu dana uza pasa sana koleta ligirungana wenyu dawe.
Wewe ndio dhabihu ya kwenu.
Ibije sadaka yuwenyu.
Toa manukato mazuri
Tulisa umwayo mulahi.
pale kwenu nyumbani, dhabihu takatifu.
Yengo wenywera. Tuhanayo mutakatifu.
Weka ibada ambayo Mungu anakubali,
Bikaho ibugana lye Nyasaye abukila.
uone kama Mungu hataokoa watu wa kwenu.
Olole niba Nyasaye arabwa kuhonya bandu.
Bwana asifiwe.
Mwami isomi.
Gideoni
Gideoni
alipomalizana na malaika,
babali bakamarana n'engerosi.
malaika alimwambia,
Engerosi yambolera
utolee Mungu dhabihu.
utulizire Nyasaye esadaka.
Mwilwazi.
Mhubiri.
Ola bilwazi bakung'ang'ana
Unaona sisi wahubiri ambao tunang'ang'ana,
nzinebe kuniwe
mimi nikiwa na wewe
kwatuliza kwisadaka kubwali yo wilwazi ba.
hatujatoa dhabihu kwa madhabahu ya Mungu.
Tulisema tu tuko na kipawa,
Kwabora zoko benekianwa
tukapelekwa kwa madhabahu, tukaanza, tukaendelea na tumekuwa expert.
ukushibwa kubwali nukutanga nukutizagila nakobeba ibone ujuzi
Tunaenda kugonga madhabahu ingine,
kuziza kuduya bwali bone
lakini madhabahu yenye tunatumikia, my friend,
na uweza baga kutumikira kalebe kuni bakafumba.
haina backup. Mbea kuziza imbere step zitano kwira na inyuma sine kandi kuzia
Tunaenda mbele step 5 narudi 4 nyuma.
India.
India bitu
Hata saa ingine unaona kanisa sasa iko sawa, sasa mahali tumefika.
olola likanisa liwebule sasa iya ni nyuma
Yee! Inataka tufikirie,
kuganaganye
sababu Mungu ametusaidia.
kijana Nyasaye yakokona
Nafikiria wakati ya dedication,
engenga yo kubika bana wakifu
kila mtu, kila mchungaji atoe dhabihu ya uchungaji,
buli mwali atulize dhabihu y'ubwayi
tuvunje madhabahu ingine.
tuvunaganye ubwali bunde.
Gideon kwao,
Yengo wanga Gideoni baba wewe
baba yake alikuwa na Mungu,
yarange n'umunasahe
walikuwa na Mungu ya familia yao,
barange n'umunasahe w'ijami yabo
wameitengenezea mahali,
bali bamulombera habundu habeye n'ubwali bwiwe.
ako na madhabahu yake. Sasa Gideon anaambiwa atoe dhabihu kwa Mungu, na yeye anajua wako na Mungu yao.
Gideoni abolelwa atulize sadaka ku Nyasaye naye amanyi bulayi babeye n'umunyasaye wabo.
Sasa Gideon aliamua hivi,
Gideoni yamugenda kokorane
kabla hajatolea huyu Mungu,
nakikiri kutulizira Nyasaye uyu
kwanza amalizane na Mungu yao.
atako kumalizana n'umunyasaye wabo natya
Na akaenda akakatakata hiyo Mungu yao kwa vipande,
natemanya Nyasaye wabo oyo mubibande
alafu akakuja akatolea Mungu dhabihu,
kunangwa niyatsa natulizira Nyasaye bishumi
na hiyo dhabihu ikaenda mbele za Mungu, na Mungu akafurahi, na Mungu akatuma malaika akamwambia, ambia Gideoni aite watu, aite Waisraeli.
na bishumi nibyo bishe imbere wa Nyasaye na Nyasaye nayanza na Nyasaye natuma ingelosi nambolera bola Gideoni alange bantu alange bana b'Isiraeli
Lakini huyu Mungu alikuwa na wenyewe,
na munasaye oyo yali na bene
wakasikia Mungu yao amevunjwa vunjwa,
babona munasaye wawe yakotemanywa baza ku baba wa Gideoni bamuteba yagaza kuwulira gali
wakakuja kwa baba ya Gideoni wakimuuliza, hii ni nini tunasikia? Mbona mtoto yako amevunja Mungu yetu?
yani mwana wawe yakubulanya munasaye witu bahamuhele bunyalibwo ukudiya munasaye wetu.
Nani amempatia mamlaka ya kugusa Mungu yetu? Baba ya Gideon
Baba wa Gideoni n'ababolera
akawaambia, kama Dagoni ni Mungu,
niba Dagoni ni Nyasaye,
kama Dagoni ni Mungu,
niba Dagoni ni Nyasaye, eka mwene yibwane
wacha ajipiganie. Mtoto yangu alikuwa anagonga yeye akiwa wapi?
mwana wanga mundu yanje nabe hai
Alikuwa anabomoa yeye akiwa wapi? Kama yeye ni Mungu, wacha ajipiganie.
yamunaganya nabe hai niba iwe ni Nyasaye eka Dagoni yibwanire
Na ukiona ameangushwa chini na ameangushwa na kijana yangu, Dagoni si Mungu.
nololi yakugwiza hasi na yakugwiza hasi mwana wange Dagoni sabe Nyasaye.
Gideon akaita watu,
Gideoni n'alanga bantu
walikuja watu karibu 30,000 na kitu.
baza bantu 30,000 nekindu
Akawaambia vile Mungu amesema,
n'ababolera kuli Nyasaye Yakobo naye Batsi mbulwani.
na nataka waende vita. Alafu Mungu akamwambia, ambia waoga
Nyasaye nambolera, bolera bati batsirengo kowoma migati.
warudi nyumbani. Ambia waoga
Bolera bandu batya batsirengo.
warudi nyumbani. Unajua Gideon alishangaa.
Gideon ya Kenya.
23,000 walienda nyumbani.
33,000 30,000 batsia yengo.
23. 23.
23,000. 23,000.
Imagine kama angeenda kwa vita na watu waoga 23,000.
Yani arazambulwani mulihe n'abantu 23 bati.
No, bora ninakuelewa.
Hebu nasema nataka tukubaliane.
Nikuzia ni munesa mbele kuziza kukunga lidemoni.
Tukienda na nyinyi vile mko hivi tunaenda kufukuza pepo.
Alafu mwenye bosi motore mbio.
Alafu nyinyi wote mpige mbio.
Nafikiria pepo ataenda.
Jimbo nilimalize.
Unajua wakati uoga imewaingia mmeenda mbio, hata mwenye alikuwa na ujasiri anaogopa.
Yani kalubu chibwingira mwenye mwiruka kalubu lubiriri amatya.
Sasa saa ingine wakati tunakabilianaga na mapepo tunaambia watu tokeni hapa, endeni, endeni, endeni.
Engenga bakukabiliana n'amadimoni kupunga abantu baloko baleti.
Wacha tubaki na watu kidogo mashujaa.
Enda kutigana n'abandi babe n'ubulubiriri.
Na ukitaka watu waende unawaambia hii pepo itatoka hapa itaingia ndani yako. Mtu akisikia namna hiyo,
Utakobola lidimoni lilitomo lingira mwibo muri wa ulale yiruka.
hakuna mwenye anataka ikuje ingie ndani yake.
Abeho yena lidimoni lingire mwenda.
Lakini si ati tunataka ingie ndani yake, tunataka muoga aende nyumbani.
Kwenda mutia zirengo.
Kazi ya Mungu haitaki waoga.
Igasi ya Nyasaye yenanga bati.
Sijui kama mnaelewa, waoga hawataingia katika ufalme wa Mungu.
Simanyine wa mwamana abatisi balingira mu bwami bwa Nyasaye.
In fact, Mungu hataki anything to do na muoga.
Yani Nyasaye siyena kukindu kuchosi n'omuntu abaye muti.
Yaani wenyewe waambizi Nyasaye muti.
Yani unataka uambukize hofu kwa Mungu.
Bwana asifiwe.
Mwami isomi.
Mungu akaambia Gideon,
Nyasaye nawole Gideon.
hiyo 10,000 wamebaki ni wengi sana.
Inzere kuliko mimba kigali bantu banyingi sana.
Hao ni watu wengi sana. Hata kama wanasema hawana waoga, lakini hao ni wengi.
Kali babora babura buti abana banyingi muno.
Wapeleke mtoni.
Bashire mu kibanda.
Nitakuonyesha.
Ndakumanya kyokora.
Aliwapeleka mtoni, akawaambia uangalie vile wanakunywa maji.
Nibaje mu kibanda. Nabora henza kuri banyweza amazi.
Wale watakunywa maji kama mbwa.
Abo mabanywe mazi kulimbwa.
Wale wanainama ndani na kukunywa maji,
Abo yina mambo banywa amazi.
wote waende nyumbani.
Labo bosi batirengo.
9,700 waliinama kukunywa maji.
9,700 bina makunwa amazi.
300 peke yake
300 only.
walikuwa wanachota maji wanakunywa na mkono.
Walikuwa wanalap maji.
Nakunywa na mkono.
Kwa wanalap.
Sababu anachota maji akiangalia kama kuna adui
Anweza amazi na henza niba musigo yaza.
ako tayari kwa vita.
Abeye tayari mbulwanyi.
Lakini wale wameingia huko, hata adui akikuja atawapata tu kama wameinama.
Na bina myabo kali mudamanu yaza na bazabina mima.
Nilikuwa nasema hivi, ndio Gideon afaulu,
Bora ngende. Gideon kuzizagila
alibomoa madhabahu ya kwao.
yabunaganya ubwami wabo.
Na alijua hiyo madhabahu ilijengwa na dhabihu.
Na yamana ama ubwali bwali
Na ndio sababu alijengea Mungu madhabahu na dhabihu.
Chachira yumbakira Nyasaye bwali n'ibisubilo.
Hiyo ndio iliwapea ushindi.
Yakaiko kaba halikuta.
Jeftha Mungu alimuita.
Yefta Nyasaye yamulanga.
Jeftha hakukuwa na kitu ya kutoa.
Kali ali kuni kintu chikutuliza da.
Hakukuwa na chochote.
Yali kuni kintu kuchosi da.
Alikuwa mtoto ambaye alizaliwa nje ya ndoa.
Yali umwana yiwulwa ichoba wihijami.
Na alifukuzwa kwa hiyo familia hawakumtaka.
Na yakungwa mbanda abo bamwenamba.
Lakini wakati vita ilikuwa kali, wakaenda kumtafuta
Nabuze lubulwani bwali budinyi baza kumwenya.
akuje kuwasaidia.
Yaza kubakonya.
Na Jeftha akaambia Mungu,
Yefta nabolera Nyasaye.
hii vita yenye ninaenda,
Ubulwani bwa inzi nzisamwibo.
sina kitu ya kutoa kama dhabihu.
Inzi simbe kuli chanduliza kuli bisyobelo.
Lakini kama nitaenda na
Na niba ndatya Nyasaye.
Bulwani nalegenda mahe
Akashinda, akarudi nyumbani.
yira na yengo
Wakati alifika kwa gate,
yaduka za muli kwa lango
alikuwa na msichana mmoja peke yake,
yali za n'omukana mula wenyine yali n'omundi mukana mulala
hakuwa na mtoto mwingine, msichana mmoja peke yake. Msichana alipoona baba yake amerudi, msichana akatoka mbio, akaenda akamwangukia daddy.
lwabwakana babada mukana natula tundero apanata
Yefta akalia, akamwambia, umenikosea,
Yefuta yalira nambola wakongosera wakongosera nilikosa nini baba?
umenikosea. Akamuuliza, nilikosea nini? Kuja kukuhug, kuja kukukaribisha.
Ukuaga tu baba, ukukubakia wakongosera.
Akamwambia, umenikosea, niliapia Mungu ya kwamba akinipatia ushindi na nirudi, kitu cha kwanza nitakutana nacho nikiingia kwa nyumba yangu nitamtolea kama dhabihu.
Nabolera Nyasaye namba liguta na nzirane tukutanga kwagana nacho nenzigira mba mwange yakutulizira kuli bisubiro nambola wabugenda nabola ye nambola gabe ndyo
Msichana akamwambia, uliapa? Akasema ndio. Msichana akamwambia, sawa, unitoe kama dhabihu, unipatie tu miezi 3 niwaage wenzangu, niwaage wenzangu, alafu nitoe kama dhabihu.
undulize kuli bisubiro ombeza myeri kibaga ndikwaga bandu kubola bandu baba alafu hatimaye undulize kuli bisubiro.
Sijui kama unaelewa, alimtoa kama dhabihu
Simanyire wamanya yamutuliza kuli bisubiro
kwa sababu ile madhabahu
kwa sababu uvali
ndio ilimpigania kwa ile madhabahu ingine.
bwo bwamulwanira ku madhabahu g'abantu.
Na Mungu alikuwa amejua
Na Nyasaye yali n'amanyi
wakati Jeftha hajui, Mungu alijua madhabahu yake Jeftha ameshatoa msichana yake,
Yefuta yali n'amanyi Nyasaye yali n'amanyi ku madhabahu gege Yefuta yali n'atulizi mukana wewe.
na kwa hivyo yale madhabahu mengine haingewashinda.
Hivyo ubwali bundi bulosi bwali bubudala kubaguta.
Lekandekere Pastor hatigala
Wacha niachie mchungaji hapo pamebakia.
na afafanue polepole. Mungu awabariki sana.
Nyasaye abagasize muno.
Wewe kuja kwanza, siwezi omba. Hujasema kitu, sasa nitaomba. Si mpaka mwenye nyumba aseme kitu.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.